Uko poa? Bila shaka naamini ni mzima. Bado ni headline za Esma Platnumz anaendelea kuumiza vichwa vya watu, ni baada ya kuachana na aliyekuwa mumewe ambaye ni Msizwa. Lakini Esma kwa sasa ameonekana kupungua sana baada ya kuachana na mumewe huyo, na watu mbalimbali wakimpa komenti ambazo zinaonyesha kumchoma sana bibie Esma Platnumz. Kuna mtu amekomenti kitu hicho ambacho Esma naye ameamua kukijibu. Amemwambia hivi: shoga yangu, umejitahidi mno katika hii ndoa. Nilikuambia Msizwa ni jambazi ukapuuzia. Sasa ulichokitaka umekipata. Umezunguka na kushauri tu, rudi kwa Petit, mimi bado nipo kwa yule yule wa zamani. Na Esma ameonekana kujibu komenti hiyo na kusema kuwa nilifata ushauri wako, ndiyo maana nimetoka, au ulitaka na mimi nishike bastola? Esma ameamua kujibu komenti hiyo ambayo shabiki yake ameamua kumpa ushauri. Sasa hiyo inaleta picha gani kwa watu? Watu wanajiuliza hapo kwamba Msizwa ni jambazi kweli? Maana Esma alichokijibu kwa mtazamo tu haraka haraka utasema kweli Msizwa alikuwa ni jambazi, lakini maybe ni maneno yake tu Esma ya hasira, ama ni utani pamoja na huyo shabiki yake wanajuana, ama Esma amemaanisha kusema hilo. Maana tunafahamu baada ya Esma kufunga tu ndoa na Msizwa, ndoa yao haikudumu hata, na ndoa hii imekuwa ya drama nyingi nyingi, mara wameachana, mara hivi. Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa yamejitokeza hapa katikati, na Esma ameonekana kutokuwa na furaha kabisa baada ya kufunga ndoa na Msizwa, na watu wengi wakimwambia kuwa wewe unayemuweza katika mapenzi ni Petit tu na si watu wengine. Na hata Petit naye alifunguka hilo na kusema kuwa Esma hakuna mwanaume yeyote anayemuweza zaidi yangu, na maneno hayo ya Petit yamejidhihirisha hivi sasa hivi. Tunamuona Esma akiwa anatangatanga tu mwenyewe na ndoa aliyokuwa amefunga na Msizwa. Ndoa hiyo walifunga kwa gharama kubwa sana, na ndoa ilitamba katika mtandao wa kijamii, hususan kaka yake Diamond Platnumz alionekana kusema maneno mengi ya kashfa katika ndoa hii na kusema ukiwa na shemeji mwenye pesa lazima hujidai. Maneno haya moja kwa moja yalimlenga Pettiman na kusema Pettiman hana pesa, Msizwa yeye ana pesa nyingi. Lakini Msizwa mwenyewe ndio huyo anaonekana alifata kiki katika ndoa hii, alifata tu umaarufu ili biashara zake ziweze kwenda. Na sasa hivi Esma ndiyo anachokijutia hicho, maana ndoa hii imekuwa na mambo tofauti tofauti. Mara wengine waseme hii ndoa ilikuwa tu imepangwa ili Msizwa aje kupata umaarufu, alilipa hii familia. Sasa sijui kama ni kweli Esma alikubali kulipwa fedha ili afunge ndoa ajizalilishe, ama ni maneno tu ya watu wanazibaziba ili Esma asionekane amekaa kwenye ndoa kwa muda mfupi. Lakini kipindi cha katikati Esma alikuwa anaumwa akazidiwa sana, lakini mumewe ambaye ni Msizwa hakuonekana hospitalini, bali alionekana Pettiman akiwaletea chakula wanaomuuguza dada yetu ambaye ni Esma. Lakini mumewe alionekana yuko huko South Africa akiwa na mkewe wa pili, hakuwa anashughulika kabisa na kuumwa kwa Esma Platnumz. Pale ndipo watu wakaanza kupata majibu kuwa Msizwa na Esma wameachana, lakini Esma alikuwa hakutaka kusema wazi kuwa wameachana, lakini kwa mambo yanayoonekana tu ikaonyesha kuwa wawili hawa wameachana. Na hivi juzi juzi Msizwa amefungua chaneli yake mpya ya online ambayo inaitwa Msizwa TV. Kwa kufungua chaneli hiyo moja kwa moja inaonyesha kuwa Msizwa hapa alifata kiki na sasa umaarufu ameshaupata, ndio anaanza hivyo kwa kufungua chaneli, na mambo mengine yataendelea kuja baada ya kupata umaarufu. Katika zawadi alizopewa Esma katika ndoa yake pamoja na lile gari ambalo lilitamba sana na watu wengi waliumia kwa Esma kutunzwa gari kama lile, na Esma ameulizwa sasa lile gari liko wapi, na akakubali kuwa lile gari hakupewa kweli, bali tu ilikuwa ni kuonyesha pale ili watu waumie roho, baadaye akanyang'anywa lile gari, haikuwa gari yake kweli ambaye ni zawadi. Esma amekiri katika hilo na kusema yeye mwenyewe analo gari lake kuanzia zamani, Sio gari lile ambalo alitunzwa pale, gari la mamilioni. Watu wengi walilitolea macho kuona kweli Esma ameolewa katika familia ya matajiri, maana lile gari sio la pesa ndogo. Na kaka yake Diamond alisema kuwa anarudisha ile pesa ya thamani ya lile gari. Sasa sijui alirudisha kweli ama ilikuwa tu ni janja janja katika ndoa hiyo. Lakini sasa mambo mengi yanajitokeza kutokana na kuachana kwa Esma na Msizwa. Esma ameonekana tu kuposti maneno ambayo ya mafumbo mafumbo, sijui kama anamfumbia aliyekuwa mumewe ambaye ni Msizwa ama vipi, lakini watu wengi wamemshauri Esma amrudie aliyekuwa mumewe wa zamani ambaye ni Pettiman, kwamba wao ndipo wanaendana, ila hao wengine hawaache tu. Esma akubali yaishe, arudi kwa Pettiman ili walee mtoto wao. Tunafahamu kuwa Esma na Pettiman wana mtoto mmoja ambaye ni Baby Taraji. Kwa hiyo watu wamemshauri Esma arudi kule ili waweze kulea mtoto wao.